Unapozungumzia kuhusu Bill Gates au Warren Buffett, hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi siwafahamu watu hao. Kila mmoja anamfahamu Bill Gates, kila mmoja anamfahamu Warren Buffett kutokana na sifa ambazo wanapewa katika dunia hii, kwa sababu hakuna mtu anaweza kubisha kwamba hawa ndio ambao wanasemekana kwamba wana utajiri mkubwa duniani na wengine wengi ambao wanatajwa kila siku. Lakini imani pia kila mmoja anatamani kuweza kuwa na maisha kama ya Bill Gates au Warren Buffett. Na kuna wengine ambao inawezekana tunawatumia hawa kuwa kama role models na kuweza kujiwekea akilini kwamba siku moja nitakuwa na maisha kama ya kina Bill Gates au Warren Buffett. Haina makosa yote kuwatumia kama role model. Lakini kuna ukweli gani hasa kwa mtu yule ambaye yeye anatamani kuweza kuwa Bill Gates au Warren Buffett kwa siku moja? Yaani kwamba ana mawazo kwamba siku moja na mimi nataka niweze kuishi maisha ya Bill Gates au maisha ya Warren Buffett. Kuna ukweli gani katika hilo? Na ndio maana siku ya leo nimekuletea somo hili ambayo inasema jinsi ya kuwa Bill Gates au Warren Buffett. Tuweze kuangalia ukweli wake. Je, ni kweli kwamba mtu unaweza kuwa Bill Gates au Warren Buffett au inakuwaje hapo? Kiukweli ni kwamba hauwezi kuwa Bill Gates au Warren Buffett. Na je, tuko umeshangaa sana baada ya kuweza kujibu kwamba hawezi kuwa Bill Gates au Warren Buffett. Na wewe ambaye unasikiliza, inawezekana moja kati ya maono uliokuwa nayo katika maisha yako ni kwamba siku moja utaweza kuja kuwa Bill Gates au Warren Buffett. Ni kwa sababu gani nakwambia kwamba hawezi kuwa Bill Gates au Warren Buffett? Ukweli ni kwamba Bill Gates tayari yupo. Warren Buffett tayari yupo. Maisha ya Warren Buffett yanaishi, au mtu anayeishi au maisha ni Warren Buffett mwenyewe. Maisha ya Bill Gates, ambaye mtu ambaye anaishi maisha hayo ni Bill Gates mwenyewe. Lakini swala la kujiuliza, je, maisha yako wewe nani ambaye atayaishi? Ukweli ni kwamba hauwezi kuwa mtu fulani kwa sababu yule mtu tayari yupo. Lakini unaweza ukawa wewe kwa sababu mwenyewe pia upo. Na unaweza ukaishi maisha yako kwa sababu wewe mwenyewe ndio unayeishi, na yule anaweza kaishi maisha yako kwa sababu yeye ndio anayepaswa kuweza kuyaishi. Lakini wewe hauwezi ukaishi maisha ya mtu mwingine. Na tatizo kubwa ambalo linatukumba watu wengi ni kwamba muda mwingine huwa tunajichelewesha kuweza kutimiza malengo tuliyokuwa nayo, kwa sababu unakuta kwamba tunajilazimisha kutimiza malengo ya ambayo yalishatimizwa na watu wengine. Idadi kubwa ya watu huwa tunashindwa kuweza kusonga mbele katika malengo tuliyokuwa nayo, au tunashindwa kuweza kufanyia kazi vizuri malengo tuliyokuwa nayo kwa sababu tunajilazimisha kutaka kuwa mtu fulani ambaye tayari alishakuwepo, au tunajilazimisha kuweza kuishi maisha fulani ambayo tayari yale maisha yana mtu mwingine anayaishi tayari. Hawezi kusema kwamba mimi nataka siku moja niweze kuishi maisha ya Bill Gates. Bill Gates ana maisha yake. Wewe sema siku moja utamani kuweza kuishi maisha yako unayotaka kwa baadaye, au maisha ambayo unajiona kwa baadaye unapaswa kuweza kuyaishi, utayaishi. Hawezi kusema kwamba nataka niweze kuishi kwa baadaye niweze kuishi maisha ya Warren Buffett. Maisha ya Warren Buffett tayari Warren Buffett anayaishi. Sema siku moja natamani niweze kuishi aina fulani ya maisha ambayo bado hujaishi, wala hakuna mtu yote ambaye ameshaishi yale maisha. Sasa wengi wetu wanajidanganya leo, tunapoteza muda, tunapoteza rasilimali kwa sababu tunataka kuishi maisha ya mtu fulani. Tunataka kuwa mtu fulani ambaye tayari yupo, tunataka kuwa na mienendo fulani ya kimaisha ambayo tayari mtu fulani ameshaienenda. Lakini sasa kupitia watu hao, ni namna gani mtu unaweza kujiishi wewe mwenyewe? Ni namna gani mtu unaweza kuwa wewe? Ni namna gani mtu unaweza kuishi maisha yako ambayo hakuna mwingine ambaye anapaswa kuweza kuyaishi zaidi ya wewe mwenyewe? Kwa sababu hicho ndio kitu ambacho ni cha umuhimu sana sana. Hii kusema kwamba siku moja nitakuwa kama Bill Gates ni uongo. Kusema kwamba siku moja nitakuwa kama Warren Buffett ni uongo, huwa anajidanganya. Hawezi kuwa Bill Gates, hawezi kuwa Warren Buffett. Lakini nataka niweze kushauri kitu kimoja hapa. Kama wewe pia una maono au una malengo siku moja kuweza kuishi aina fulani ya maisha yako, fuata sheria ambayo inasema ni 90 kwa 10. Sheria ya 90 kwa 10. Na namaanisha ni katika sheria hii. Katika sheria ya 90 kwa 10 nasema kwamba tumia 90% ya muda wako kwa ajili yako mwenyewe na kwa maendeleo yako binafsi. Hapo mwanzo nilikwambia kwamba asilimia kubwa ya watu huwa wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu muda mwingi wanawekeza kutaka kuweza kuishi maisha ya mtu mwingine. 90% ya muda wao wanawekeza kwa kutaka kutimiza malengo ambayo yashatimizwa na watu wengine vile vile. Wanasahau kuhusu wao wenyewe wanataka kuweza kuwa na malengo. Wao wenyewe vile vile wanataka kutumia muda wao kwa ajili ya wao wenyewe kusonga mbele kutokana na maono waliokuwa nayo juu ya maisha yao wao wenyewe. Sasa 90% ya muda wako hakikisha kwamba unawekeza kwako mwenyewe. Na katika uwekezaji wa kwako mwenyewe, hakikisha kwamba katika hizo 90% ya muda wako uweze kuwa na utambuzi binafsi kwamba wewe ni nani katika dunia hii. Watu wengi tunapenda kusema kwamba ujue kusudi lako ni lipi, kwa sababu hauwezi ukazalisha maono bila kusudi, na hauwezi ukajua maisha yako unatakiwa uweze kuishi kwa namna gani kama haujajua kusudi lako katika maisha yako. Mwisho wa siku kama hujui kusudi lako, lazima utaanza kutamani siku moja uwe kama Bill Gates, siku moja uwe kama Warren Buffett. Ilingele hata hujui wao michakato waliopitia katika maisha yao. Kwa 90% ya muda wako hakikisha kwamba unawekeza kwa ajili yako wewe mwenyewe. Wekeza katika kujitambua. Wekeza katika kujiendeleza mwenyewe baada ya kuweza kugundua kusudi lako ni lipi katika maisha yako. 10% hakikisha kwamba unajifunza kwa watu wengine. Sasa hii 10% ya kujifunza kwa watu wengine unaweza kusema kwamba mimi na role models. Ndio kwamba kama ni wakina Bill Gates na Warren Buffett wanaweza kuwa ni kama darasa kwako. Wanaweza wakawa ni kama library kwako kuweza kujifunza, lakini sio kuwa wao. Sasa asilimia kubwa sisi huwa tunapenda 90% tuitumie kuishi maisha ya kutaka kuwa kama wakina Bill Gates na Warren Buffett. Na 90% tunaitumia kwa ajili ya sisi wenyewe na kwa maendeleo yetu sisi wenyewe binafsi, kitu ambacho kinashindikana. Hawezi ukawekeza muda mdogo ndani yako mwenyewe ukategemea upate matokeo makubwa. Haiwezekani hata siku moja. Ni lazima uwekeze muda mwingi kuhusu wewe mwenyewe kusudi uchimbue yale madini yaliyoko ndani yako ili upate matokeo makubwa katika maisha yako. Lakini sasa kinachotufelisha ni kwamba asilimia kubwa tunaitumia kwenye kuwekeza kuangalia maisha ya watu wengine, tunasahau kuweza kujiangalia sisi wenyewe ndani yetu, kuanzia ndani yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tumia 10% kujifunza kwa watu wengine, lakini sio kutaka kuwa wao. Ina maana ya 10% unaweza kuitumia kwenye kujifunza kupitia Bill Gates, Warren Buffett na watu wengine ambao utakuwa unawafahamu. Vile vile unaweza kutumia 10% kujifunza vitabu vyetu tofauti tofauti, kujifunza kupitia video, kutumia labda ni podcast na vitu vingine vingi. Jifunze kwa watu wengine, lakini sio kwamba unataka kuweza kuwa watu wengine. Kwa hapa ni kitu ambacho nataka nikusikilize katika siku ya leo. Wewe ambaye inawezekana kwamba unakuwa na kile kusema kwamba mimi bwana siku moja nitakuwa Bill Gates, huo ni uongo, usidanganye watu. Hii kusema kwamba siku moja nitakuwa kama Warren Buffett, huo ni uongo, usidanganye watu. Sema siku moja utakuwa wewe. Hauwezi kuwa Bill Gates, wala hauwezi kuja kuishi maisha ya Bill Gates hata kama utafanikiwa namna gani. Maisha ya Bill Gates yatabaki maisha ya Bill Gates, maisha ya Warren Buffett yatabaki maisha ya Warren Buffett. Swala la kujiuliza, je, maisha yako yatakuwaje? Na maisha yako yatakuwaje? Lazima uweze kutumia sheria hii ya 90 kwa 10. Kwa 90% ya muda wako uwekeze kwako wewe mwenyewe na maendeleo yako binafsi. Yaani sasa unajua kitu kimoja ambacho tunaweza kupa mfano mmoja mzuri sasa na kwamba katika ardhi yako kuna almasi, kuna dhahabu, kuna shaba na madini yote ambayo yanajulikana na thamani kubwa sana. Lakini unakuta kwamba badala ya 90% kuweza concentrate katika ardhi yako kuweza kugundua ile madini ambayo tayari hapo kule ndani, unatumia 90% kwenda kufukunyua katika ardhi ya mtu mwingine tayari ambaye ashaifukua, ametoa madini yote na mtu mwingine. Unaacha kwako ambao unakuta kwamba ina nini? Ina kila kitu ambacho kinaweza ikawa ni zaidi hata kile ambacho unakifuata sehemu nyingine. Kwa ni vizuri tukawekeza 90% katika sisi kwa sisi wenyewe. Kwa sababu inawezekana sisi wenyewe ndani yetu tukawa na vitu vikubwa hata zaidi ya watu ambao tunawaangalia kwa sasa hivi. Lakini tunashindwa kuweza kuviibua vile vitu kwa sababu muda mwingi tuna concentrate katika maisha ya watu wengine. Yaani ardhi yako yenye dhahabu ina kila aina ya madini, unawekeza 10% tu, alafu 90% unawekeza kwa watu wengine. Kuangalia watu wengine ambao wenyewe wameshachimba vitu vyote, wameshavitoa, vimeshaonekana na vitu vingine vingi. Hiyo utafeli. Sisi wenyewe ndo ardhi yenye dhahabu. Tusijionee kwa kuweka muda mdogo sana kwenye kutambua sisi wenyewe. Tusijionee kwa kushindwa kuweza kujiendeleza sisi wenyewe, kuibua vile vilivyoko ndani yetu. Tuwekeze muda mwingi ndani yetu kuweza kujitambua sisi wenyewe, kuweza kuangalia vilivyoko ndani yetu na tujue namna ya kuweza kuviibua, tuvitumie ili tuweze kufika mbali hata zaidi ya hawa ambao tunawaangalia. Kwa zingatia sana katika hiki ambacho nimeweza kufundisha. Zingatia sana katika haya ambayo nimeweza kuelimisha katika siku ya leo. Mimi naomba niishie hapa, lakini kama utakuwa na swali lolote ambalo ungependa kuweza kuniuliza, acha comment yako. Lakini vile vile ningependa kuweza kukusisitiza kwamba kusubscribe katika channel yetu na share na marafiki zako ili tuweze kujumuika kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu ujasiriamali, biashara, lakini vile vile na maisha kwa ujumla. Kumbuka channel hii ya 80% inahusiana na mambo ya biashara na ujasiriamali, hasa katika mambo ya sales and marketing, Na 20% inahusiana na mambo ya maisha. Utakuta kule na mambo ya mahusiano, maendeleo binafsi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo alika wengine tuweze kuungana nao na tunufaike na mafunzo kama haya. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.